Nzuri kabisa. Kama unataka kupata virutubishi hivyo, unataka maelezo zaidi kuhusiana na virutubishi vya Boresha ili uanze kumwanzishia mtoto wako, kumwekea kwenye chakula chake, naomba piga simu namba. Kwanza unaweza ukatufuatilia kupitia ukurasa wa Instagram soleo_Tanzania, lakini unaweza ukapiga simu namba 0756816002 au 0655404060. Lakini kama nilivyokuambia, page ya Instagram ni soleo_Tanzania, lakini Facebook ni Soleo Virutubishi Tanzania, YouTube ni Soleo Tanzania. Sasa twende kwenye soga yetu ya kwanza ambayo ni trending topic. Trending topic yetu ya leo inaenda huko Marekani ambapo tunakutana na rapper Kanye West. Na huyu ni rapper nguli sana, mmoja wa rappers ambao wanaheshimika sana Marekani. Wanamuziki wa muziki wa kufoka foka, hip hop. Wanaheshimika sana Marekani. Kanye West hivi karibuni, siku mbili tatu hizi amekuwa akizua gumzo sana kwenye mitandao kutokana na vitu ambavyo amekuwa akifanya. Kwanza kabisa Kanye West alitangaza nia ya kutaka kugombea urais wa Marekani. Kama ambavyo unafahamu Marekani wanafanya uchaguzi mkuu pia nao. Kwa hiyo ametangaza nia ya kuwa rais wa Marekani. Lakini katika hiyo kutangaza nia yake ndo ambapo kumezua gumzo, kwa sababu siku tatu zilizopita ameanza kampeni zake za urais akiwa kwenye jimbo moja huko linaitwa South Carolina, Marekani. Wakati wa kampeni akawa ameongea vitu vingi sana ambavyo vilikuwa si sawa kuhusiana na familia yake na mke wake. Mke wake anaitwa Kim Kardashian. Nadhani wengi mnamfahamu Kim Kardashian. Ni socialite, mjasiriamali, anafahamika sana, ni mtu maarufu sana, mmoja kati ya watu maarufu sana Marekani. Kim Kardashian na Kanye West wameoana kwa miaka 6 sasa hivi, na ameongea vitu vingi, ikiwa mojawapo ni kwamba wakati Kim Kardashian akiwa na mimba ya mtoto wao wa kwanza walifikiria kutoa ile mimba. Kwa hiyo yeye anataka akiwa rais ahakikishe kwamba sheria ya utoaji mimba hairuhusiwi Marekani. Kuna majimbo kadhaa Marekani utoaji mimba ni legal. Almost majimbo yote Marekani utoaji mimba ni legal, yani inaruhusiwa kisheria. Kwa hiyo yeye anataka akiingia madarakani a make sure kwamba hiyo haipo. Kwa hiyo aliongelea hilo, lakini pia ameongelea mambo mengi sana kwenye hiyo kampeni, amegombana na watu, amefanya nini, lakini alivyotoka hapo akaenda kwenye tweet yake akaanza kuongea sasa mambo mengi ya kifamilia, mojawapo ikiwepo kwamba mke wake na familia ya mke wake. Kama ambavyo unajua familia ya The Kardashian inafahamika sana kwa reality show yao ya Keeping Up with the Kardashian, imekuwa kwa miaka zaidi ya 12 kwenye TV. Ameongea akasema kwamba mke wake na mama yake, mke wake wamekuwa wakitaka kumweka hospitali kwa sababu wanadhani yeye ni chizi. Ameongea kwamba mke wake alikuwa anataka kumpa talaka. Ameongea vitu vingi sana, changamoto nyingi ambazo wanapitia kwenye ndoa yao, na hii imepelekea mpaka jana mke wake Kim Kardashian kutoa statement na kusema kwamba mume wake kwa miaka mingi amekuwa akisumbuliwa na matatizo ya akili, bipolar disorder.
Alo.
Kwa hiyo hiyo inapelekea yeye awe anafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ameomba watu wengi, watu wote kwenye media, watu wote ambao wanaona hivi vitu wamuombee, lakini pia wajue kwamba anapitia hiki kitu na kigumu sana, na especially mental health watu wengi wanaiona kama si ugonjwa, na kumweka hospitali mtu mzima mwenye mental health ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo hiko ndo ambacho amesema, akasema anaomba watu waombee familia yake, wanapitia kwenye kipindi kigumu sana. Kwa hiyo sasa tukaja hapa kwenye dadas. Haya ni mahusiano, ni watu ambao wako kwenye ndoa kwa muda wa miaka 6, ni watu ambao wana watoto 4, ni watu ambao kusema kweli wamepitia vitu vingi sana. Mwenza wako akiweka changamoto zenu za kwenye mahusiano hadharani, unafanyaje sasa hapo? Utafanyaje mwenza wako akiweka changamoto za mahusiano yenu hadharani? Kwa sababu mpaka majuzi ile alisema kwamba mke wake yule alimtuhumu mke wake kutaka kutembea na rafiki yake ambaye ni rapper mwingine anaitwa Meek Mill. Yaani vitu vingi sana Kanye amesema. Amemsema mamake, mke wake, amesema familia hiyo yote inajaribu kumbana na kumnyanyasa. Yaani amesema vitu vingi sana. So mwenza wako akiweka mambo yenu ya mahusiano hadharani.
Du, ndugu yangu, hii issue ya Kanye na Kim kwa kweli, honestly speaking, mimi si mfuatiliaji mzuri sana wa hayo mambo, lakini when I heard you telling us about the issue, the story and the tweets, Nilikuwa shocked and amazed kuona kwamba wale watu mimi ninavyofahamu wana ndoa ya miaka karibia 6 sasa na ni muda mrefu, lakini pia ni katika couple ambayo wanapambana pamoja sana kuhakikisha kwamba wana stay stable vizuri sana kiuchumi, na wana watoto, wana familia kubwa. The Kardashians ni familia kubwa sana, lakini ni familia ambayo imefanikiwa sana nchini Marekani. Kwa hiyo nikija kwenye topic yetu, nitafanyaje? Kwanza, maamuzi siku zote yanapaswa kuangalia mbele. Unavyoamua kufanya maamuzi, unafanya maamuzi kuhakikisha kwamba first you don't hurt anyone, umuumizi mtu yoyote, lakini pia unaangalia maamuzi ambayo haya maamuzi, je, ni mapenzi ya Mungu, ni kusudi la Mungu, mapenzi ya Mungu yako wapi kwenye haya maamuzi? Kwa sababu kwa mfano mimi kabla ya kufanya maamuzi ya aina yoyote yale, huwa naangaliaga mapenzi ya Mungu kwanza. Mungu hapa nataka nini? What do you want, God? Nataka hichi. Kama hataki mimi sifanyi. Kama anataka, I pray, I pray, I pray.
Sasa unajuaje at that moment, unajuaje? Okay, unapata jibu ukishasali.
Kwa sababu mimi if I don't have peace, I pray. Nikiwa nina hofu, I pray, I pray. Kwa hiyo nikiomba amani nitakayoipata nitajua Mungu anataka nini. Lakini nikirudi kwenye point ya kwamba mpaka imefika hatua mfano ya ndoa, stage ya ndoa ni kitu ambacho usitaki tu mtu kusema mimi ningekuwa mimi ningechukua maamuzi ningemwacha Kanye. It's not kukurupuka kirahisi, yani kirahisi hivyo, kwa sababu ndoa ni kitu kipana sana ambacho kama wewe haupo kwenye ndoa huna mamlaka ya kuanza tu kujadili ama kuzungumza kutokana na mawazo yako, kwa sababu ndoa haina cha mawazo yako. Ndoa inapaswa uwekwe, yani ujue kindakindaki. Kwangu mimi kiukweli, first as I said, nitalikabidhi kwa Mungu. Alafu kitu kingine nitataka familia zote zikutane ili tujue misimamo ya familia zetu, tujadili sisi wote kwa pamoja. Lakini pia kitu kingine, sidhani kama ni sahihi hata kama nini kinaendelea behind the scene, mmoja wetu atoke na akaanze kuweka vitu public, either ni kwenye social media ama kuwaambia ndugu. Kama kipo between us basi kibaki between us, kama kipo kwenye familia basi kibaki kwenye familia. Lakini pia ukija kwenye upande labda wa kama hivyo mtu ana tatizo la kiafya ya akili, mtu kama huyo hatuwezi tukamlaumu sana, lakini tutajitahidi at least tuanze kutengeneza vitu vikae sawa huku nyuma. Yaani najaribu kuzungumza kama vile mimi ndo Kim ama ndo nani, nipo kwenye kiatu cha huyu mwanamke, kwa sababu siwezi jua anajisikiaje huko na siwezi jua hata Kim Kanye mwenyewe baada ya kutweet hivyo vitu na mambo yote yanayoendelea sasa hivi naye atakuwa amekaa anawaza nini. Lakini kikubwa ni kwamba hivi vitu kwa kweli havinaga mjuzi zaidi ya kumkabidhi Mungu na kurudi tena kujadili hivi vitu. Kwa sababu kuna watu wengine ambao huwa wakifanya maamuzi especially kwenye mapenzi huwa hawaangaliagi who am I hurting. Yeye anaangalia mimi moyoni mwangu nitatoa hili jambo na nitakuwa na amani, lakini bila kuangalia kwamba how will I affect Najma, how will I affect Boke, how will I affect this girl, nimeanza naye mahusiano na nini na nini na nini. Wanakurupuka kufanya maamuzi tu. Mimi nimekuwa kwenye mahusiano ambayo mtu alifikia hatua ya kufanya maamuzi makubwa sana, sitaweza kusema, lakini makubwa ambayo nilimuuliza, wakati unafanya haya maamuzi ulinifikiria mimi, ulifikiri mimi nitalipokeaje? How will I take it? How will I handle it? Anakwambia mimi nimeshafanya maamuzi na sitaki kumsikiza mtu yoyote.
Unajua riches inategemea na kitu gani ambacho huyu mwenza anaweka hadharani.
Yeah.
Kwa sababu kama mambo yenu tulikuwa juzi hapa tulikuja kuongea, tuliongea kuhusiana na Shilole ambapo aliamua kuweka mambo yao, yalikuwa mambo yao aliyaweka hadharani kwa sababu aliona kwamba nikikaa kimya naweza nikafa.
Ya ndoa.
Kwa hiyo inategemea na kitu gani actually huyu mwenza anakiweka hadharani. Kama ni kitu ambacho kinahitajika kuwekwa hadharani, inabidi tu kiwekwe hadharani. Lakini kama ni kitu ambacho kinaweza kikasolviwa huko, kwa sababu sidhani kama kwa mfano narudi tena kwa Shilole, hakuweka siku ya kwanza alivyopigwa wala siku ya pili alivyopigwa wala siku ya tatu, umeelewa?
Wala siku ya tatu.
Aliweka baada ya kuwa hiki kitu kiniendelevu, kinaendelea kinaendelea, so okay, sasa hapa ni too much, inabidi tu niongee.
Baada ya miaka kadhaa.
Na with Kanye imekuwa kulipuka vitu kama hivi kwake yeye ni vitu vya kawaida. Hii sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili kwamba anakuwa analipuka, anaandika vitu vya ajabu au anaongea vitu vya ajabu, lakini hakuwahi hata siku moja kuongea kuhusiana na mke wake hivyo wala mama mkwe wake hivyo. Yaani familia ile ya Kardashian hajawahi kuiongelea. Sasa hivi ndo amekuwa sasa hivi ndo amefurumuka kuongelea actually mambo yao ya ndoa, lakini waga analipuka, anaongea mambo ya ajabu ajabu tu,
Mengine mengine.
mengine mengine anaongea tu mambo ya ajabu ajabu na anakuwa na trend kama vitu kama hivyo, watu kuwa mental health disorder ya Kanye hii bipolar ni ya miaka mingi sana kabla hata hajamuoa Kim Kardashian. Anyways, turudi kwenye utafanyaje kama mwenza wako akiweka vitu vyako hadharani, vitu vyenu vya kwenye ndoa hadharani. I think kama itakuwa ni kitu ambacho hakikupaswa, yani hakikupaswa kabisa kwenda hadharani, kusema kweli hakikupaswa kabisa kwenda hadharani, alafu akaamua hakimsaidii mtu yoyote kwanza, alafu pili hakukuwa na maana yoyote ya yeye kukiweka hadharani, only amekiweka kutafuta attention au kutafuta kiki au kutafuta sympathy support. Unajua kuna watu wanatafuta sympathy support kwa watu.
Kwa watu, yes.
Kwa hiyo anaweza akaamua tu kuongea kitu kwa sababu anatafuta sympathy support au vitu kama hivyo. Kama ni hivyo, kwa sababu itabidi niji evaluate kwanza. Huyu ni mtu wa namna gani kwanza? Huyu ni mtu unajua kuna kuvumilia alafu kuna kuvumilia upumbavu.
Kabisa. Hapo sasa.
So mi kuvumilia upumbavu, kusema kweli, huu kuvumilia upumbavu ndo kunakuja kukukosti baadaye vibaya sana. Kwa sababu huyu mtu ni mtu mzima. Kwa sababu mimi sijaolewa au mtu sijaolewa na mtoto. Kwa hiyo kama kitu ambacho kinatakiwa, yani vitu vyetu vya ndani, sasa vitu vyetu tunavyofanya, wewe unaenda unavimwaga hadharani. Obviously kwamba huna akili. So mimi nakuaje na mtu ambaye hana akili? Yaani wewe you're stupid, huna akili. Nini kimekufanya utoke uende hadharani kutoa vitu vyetu vya ndani? Yaani umeshindwa kabisa, maana kwamba wewe huelewi hata maana ya ndoa ni nini. Hii ya hadharani imemsaidia nani?
Kwa sababu hata
Labda umesema mume wangu jamani, au mke wangu ni jambazi jamani. Mimi nimeshindwa, mke wangu ni jambazi. At least mke wako jambazi, inabidi useme mke wako jambazi. Umeelewa? Mke wangu anauza drugs jamani, nimeshindwa. Unajua mke wangu anafanya biashara haramu ya madawa kulevya. Anafanya biashara, unajua vitu ambavyo vinasaidia unaweza kwenda kuviweka hadharani. Lakini wewe unaenda kuongea, oh, mke wangu katembea sijui na nani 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 nani. So hiyo mimi mke wako nimetembea na fulani fulani fulani.
Mke wangu na familia yake.
Wewe inamsaidia nani huyo? Zaidi si inatudhalilisha kwamba na wewe mwenyewe nakudhalilisha kama mwanaume.
Kwamba na wewe mwenyewe umechitiwa kwanza, umeachwa mwanaume au mwanamke.
Kama mwanaume uko busy unatangaza mke wako katembea sijui na fulani, mke wangu yule malaya. Sijui mke wangu me I'm not tolerating. Mimi nimesema kabisa mimi sasa hivi ujinga si tolerate kabisa, kwa sababu tunakaa tu in the name of kuvumilia. Yaani in the name of hiyo kuvumilia, sijui uvumilivu, tunakuwa wajinga in the name of uvumilivu. Yaani mtu akikwambia vitu ambavyo amevumilia, you're like, eh.
Vyote hivi.
Anakwambia ndoa ni uvumilivu. Jamani, ndoa sidhani kama iliandikwa kwamba ni mateso hivyo. Yani vumilia, mimi mzazi wangu amevumilia vitu vya ajabu. I'm like, hivi kwani ndio ukiolewa unaambiwa uvumilie, ndio kuvumilia kwenye ndio hivi sasa?
Mambo ya mahaba leo Alhamis. Unajiuliza mimi mahusiano yangu yamekaaje, yamefanyeje, yamefanyeje? Unakuta bebi anaweka password kwenye simu yake, password kwenye message, password pale kwenye simu waga kuna notebook kaeka password. Yaani password kila sehemu, jiuliza hiki nini tena, au ndo naibiwa? Sasa soga yetu ya pili inauliza hivi, simu ya mpenzi wako ikiwa na password lukuki, I mean nyingi, yani kila sehemu kaweka password, haikupi mashaka kuweka wasiwasi, huyu bwana vipi? Au ana michepuko?
Du.
Sasa unatafuta nini sasa kwenye hiyo simu yake?
Si ujue kuna nini huko kwenye simu yake,
Yani unatafuta nini mpaka ujue ana password kila sehemu? Yani what are you looking for?
au uangalie labda kama unaibiwa ibiwa nini.
Kelele tu.
Why? Yani unajua kitu kikubwa, adui mkubwa wa mahusiano ni simu. Yani kitu kikubwa cha kuharibu mahusiano sasa hivi ni simu.
Nitakuangalia kama ameposti.
Mimi jana nilikuwa ni juzi niliweka hiyo post kuuliza watu kama walishawahi kuchitiwa. Almost 70% ya wote walikuwa pale walikuwa wanasema wali yes, na walijua kupitia simu. Unaona kwamba wamechitiwa. So meaning kwamba simu ina toka ile simu hiyo invented imekuwa adui mkubwa sana wa mahusiano. Na mimi nilijifunza long time ago kuto kushika simu ya mwanaume. Kwa hiyo I don't shika simu yako. Kama wewe unataka kufanya mambo yako, fanya tu mambo yako. Unajua utakamatwa tu. Yaani nitajua.
Siku za mwizi.
Yes, nitajua tu kama una cheat. Mtu anayecheat yani ana pro, lakini yani lazima mtu atajua. Na pia yani unaenda kutafuta, unaingia kwenye ma WhatsApp huko, unaingia sijui kwenye wengine wanaingia mpaka DM kwenye social media zake, mtu anaingia kwenye DM zake kuangalia.
Mimi nitaingia.
Mimi no, your phone is your phone, my phone is my phone. Kila mtu akae na simu yake. Mimi siingii huko. Kwa hiyo weka password kila sehemu. Wewe weka password hadi kwenye kalenda, weka password. Yaani pote weka password, hadi kwenye notes zile weka password. Weka password kote, yani password left, right, center, up and down, round and round.
Hadi phone book. Settings, weka password everywhere.
Weka password.
Mimi I don't care kwa sababu simu yako wala hata siigusi, sina shida nao wala sina mpango nao kabisa. Kana ile simu lako, shauri zako. Kama wewe unataka kucheat, yani kama unataka kucheat, whether niangalie simu yako, nisiangalie simu yako, whether una password, huna password. Kama unataka kucheat utacheat tu. So
Mimi nitaenda hadi Messenger. Yaani nitakagua sehemu. Mimi ninavyopenda masuala ya kufuatilia simu ya mpenzi wangu, ndio maana naachwa. Napenda sana yani hizo password unaweka una mantiki gani? Ina maana wewe unao wengi. Kama mimi niko peke yangu, unaficha ficha nini? Maana ya kuweka password ina maana kuna vitu vyako vya siri umeviweka, hutaki mwenza wako avione. Labda kuwe na mtoto. Unaogopa mtoto akishika ile simu, labda anaweza akachezea chezea akaenda sehemu siku. Lakini hamna mtoto baba, unaweka password ya nini? Unamaanisha nini? Mimi naingia mpaka DM, naenda naangalia. Kuna mchezo mmoja nishagawahi kuufanya, niliunganisha ile, nilitumia hii WhatsApp web ile. Nikachukua simu yake nikaweka hapa na ya kwangu nikaunganisha, nikawa naangalia vitu vinavyoendelea kule WhatsApp.
Ilikuwaje sasa?
Yaani kama vile nipasuke.
Zada.
Yaani kama vile sijui nifanye, lakini bado sijakoma. Mimi nitaendelea tu kuchunguza simu kwa sababu ni hapo ndo nitakapojua kwamba ninasalitiwa au sisalitiwi.
Eh?
Masuala ya kuniwekea password, mimi boki hata simu yangu nikupe, haina password sehemu yoyote. Yaani unapita tu moja kwa moja kwa sababu sina mabaya.
Unatakiwa uweke password unajua, lakini TCRA wana require uwe na password kwa sababu chochote kikitokea kama simu yako haina password then wewe utakuwa wa kwanza
Ya nini?
Na utakosa wa kumlaumu.
kuadhibika.
Sijazoea sasa kuweka password.
Tulikuwa hapa na mwanasheria kutoka TCRA alisema kwamba kosa kubwa watu wanaofanya kutokuweka password kwenye simu zao, na akasema hilo ni kosa. Unatakiwa wewe uwe na responsible na simu yako kuweka password, kwa sababu mtu yote anaweza akachukua simu yako akafanya kitu chochote kile.
Kwa password ni lazima. Okay, tunaweka password lakini sio sehemu zote, sio kwenye message password, kwenye WhatsApp,
Wewe hujajidhibiti. Yes, what tunachoongea hapa ni kwamba password nyingi. Yaani kwamba ukiingia kwenye simu, kwenye gallery kuna password, kwenye WhatsApp kuna password, sijui kwenye Instagram kuna password,
Hadi setting.
Facebook.
kwenye yani everywhere there's a password.
We usinitanie wewe, mbona utanieleza?
Yani mpaka kuingia on password. Sasa wewe simu ya mtu unatafuta nini?
Simu ya mtu si mpenzi wangu, natafuta nini?
Anataka kupiga.
Nataka niangalie kwa nini anaweka password.
Mpenzi wako that means uanze kuangalia simu yake. Yaani me I think tufike kuwage na sheria kwamba hakuna kugusa nani leo.
Ndio huku sasa unalegea unaibiwa.
Ni makosa kugusa simu ya mpenzi.
Hiyo sheria isiwepo tena, ikome hiyo sheria kokote ili.
Hiyo sheria yaani kwamba ni makosa kugusa simu ya nani?
Ya mpenzi wako unagusa nini?
Basi na mimi asiguse mwili wangu, ni marufuku. Kila mtu akae na mwili wake.
Una password mwili.
Kwa hiyo wewe simu, kwa hiyo wewe mwili wako ni na simu, yani vipo vitu viwili tofauti.
Na mwili wangu na password. Sio tofauti. Wanasema hivi, mkiwa pamoja, chako changu, changu chako, mwili mmoja.
Chako chako.
Ina maana tushare kila kitu, si ndivyo? Tuna share vingine na simu.
Amko tena hapo hata amko hata kwenye ndoa unataka ku go through simu.
Basi hatuko kwenye ndoa lakini tuna ukaribu, ina maana chako changu, changu chako. Kwa nini sasa isiwe?
Achana na simu Maya, achana na simu, utakuwa ukai kwenye mahusiano hata siku moja yani wewe.
Mimi hamna kwenye, acha nisikae, ila sio kwenye swala la kuweka password mpaka WhatsApp.
Do.
Unawekaje password mpaka WhatsApp? Weka kwenye simu tu sasa hivi, lakini mpaka password kwenye WhatsApp.
Yaani ukiachana na simu hautakuwa na kuuliza kwamba kaweka password WhatsApp, kaweka password Insta, kaweka password sijui gallery, kaweka password, hautakuwa na hilo huo muda. Wewe unahangaika na simu ya mwanaume ya nini?
Mimi hapana, nitahangaika nayo tu kwa sababu ninampenda, bado ninamhitaji niwe naye.
Kwa hiyo
So unaambia hivi, linda chako, chunga chako.
ukishakuta hayo makorokocho huko unafanya nini? Unamwacha?
Unataka
Ahe, ukishamsema ataacha.
Ninamsema anaweza akaacha, kama hakuacha basi mimi namuacha kwa sababu mimi sitaki kujirusha roho, kuumia roho.
Yaani wewe ndo unajirusha sasa kuingia kwenye hiyo simu, unajirusha roho vibaya mno kuingia kwenye wewe mpaka unaunganisha WhatsApp ya kwake na ya kwako wewe.
Sitaki vitu vya kushare. Jamani, nijue nini kinaendelea.
Mimi hapana, hiyo level ya kuunganisha hapana.
Wewe
Mimi naunganisha
Level ya kuunganisha mimi siwezi, lakini mimi hata mimi pia of course lazima niwe na mashaka napoona mpenzi wangu kwenye simu yake ana password nyingi nyingi nyingi.
password.
What are you hiding? Vitu vyote hivyo una hide nini ambacho ni cha ajabu? Lakini I don't have a problem, put passwords, it's okay. But one day when I catch you cheating, mimi huwa sisamei. Yaani mimi nikikucatch una cheat, I don't forgive you. I don't forgive you, my friend.
Unamsamehe kwa mara ya kwanza, muongo wewe, sio hujapenda wewe, akikubembeleza wewe.
I don't forgive you. Mimi si wewe, mimi unijui Mae. Mae unijui vizuri, mimi sisamei, I don't entertain shit.
Si unaongea tu kwamba dada,
Sababu no, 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 sio kwa sababu ya dadas. Sio kwa sababu ya dadas. This is a daytime show na kila mtu anaangalia na hichi ndo na huu ndo ukweli wangu na Mungu ananisikia. You cheat.
kila mtu anaangalia, lakini hakuna ambaye atakufuata kwenu kuangalia mahusiano yako.
You cheat, nigga, it's over. You cheat, it's over.
Let's not use the N-word. Let's not use the N-word kabisa. Mae unasema kwamba huyu hajawahi kupenda, si ndio?
Wewe hajapenda ndo
Atasamehe tu 7 mara 70 kama vitabu vya Biblia vinavyosema.
Hawa.
vinavyosema.
Tamwombea rehema.
Wewe haiwezekani eti mtu kakuchiti tu umejua mara moja mimi sikutaki, awe thubutu.
Wewe. Sasa siuulize, siuulize. He. Wewe mtu unataka kukurupuka tu huko, umeweka mipassword lukuki nimekuacha.
Wewe tudanganya.
Uje ucheat bado nikuache. Unikuache hiyo vipi? Ah wewe.
Naomba tusome maoni ya watu.
Najma wewe.
Umenitolea mahari.
Maoni mengi sana kuhusiana na soga zetu. Kwanza ya kwanza tulikuwa tunauliza utachukua maamuzi gani kama mwenza wako Akiweka mambo yenu au changamoto zenu za mahusiano hadharani. Neema duka la urembo Tabora
Chezea kujibrand promo.
kasema kawaida tu, labda anatafuta ushauri na suluhu. Lakini Halima J Kasimu anasema nitaongea naye, nikishindana naye nitajua mwenyewe nini nifanyeje. Lakini Deo Monde anasema hapo ni bakora tu aisee, haipendezi kwa kweli. Changamoto za mahusiano ni siri kati ya watu wawili. Excuse me.
Pole.
Excuse me.
Bless you.
Warda Rashid anasema nitamchamba mpaka akome.
Kwa sababu ya password.
Jide Juju anasema nitamwacha aseme, akichoka ataacha, kwa maana anajiaibisha yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Lakini Rose cute girl anasema kwamba yeye anatokea Babati Manyara, anasema hivi, kwenye changamoto sina shida, ila wawe watu wanahusika pia ili waweze kumshauri. Kwa hiyo changamoto sio siri za ndani jamani, japo sio sahihi kuziongelea. Unaona, Angel Ruti anasema sio kila changamoto utayopitia ya kuweka hadharani. Unamwambia nani binafsi?
Ah, hiyo ilikuwa ni soga ya kwanza.
Nakwambia hii soga ya kwanza, nani binafsi siwezi kufurahia hilo, na hadi mtu anafika hatua ya kuweka hadharani ujue ameshachoka, huenda anatafuta njia ya kutokea huyo mtu.
Okay.
Huyu anaitwa Dr. Hamidu anasema kwamba yeye anatokea Tabata, anasema nitamuelesha kama hatabadilika nitaachana naye kwa sababu sio vizuri kuweka vitu vya ndani kila mtu avijue. Masud 668 anasema kwamba yeye anatoka Mtangani kisiwani Pemba, sio jambo zuri kutoa siri hadharani, maana akiwa mke pia anaweza kutoa siri za ndoa yetu. Kwa hiyo jitahidi tu kuvumilia. Sawa, watu jamani, msitoe mambo ya mahusiano changamoto hadharani. Huyu anaitwa yeye ni Uswazi Food anasema mimi nitaachana naye akae na yule alienda kumwambia. G Gwiza anasema nitamweka chini na kumuonya kwa hiyo sio tabia nzuri, mahusiano yetu ni ya kwetu na sio ya watu wengine. Sasa hii ya pili, hii soga ya kwanza nitaendelea kusoma, endeleeni kutuma maoni yenu, lakini nataka nisome hii maoni ya soga ya pili ambayo tulikuwa tunaongelea kuhusiana na password. Kama mpenzi wako akiwa na password nyingi, yani kila sehemu, kila app ina password. Yani ukifungua simu kwanza ina password, WhatsApp ina password, Instagram ina password, sijui gallery ina password, sijui kalenda ina password, sijui yani kila kitu kina password.
Play Store. Hadi game ina
Rose anasema kwamba yeye anasema lazima nitakuwa na mashaka, iweje uweke password kila sehemu, labda niwe nazijua, hapo sitakuwa na tatizo, anasema. Huyu Lisa Mwamba anasema yeye wa Arusha uko Mashono, anasema lazima inipe mashaka, mimi nipo na mae, anaficha nini? Anasema we must share everything. Huyu anasema kwamba sio kila sehemu password, huyu atakuwa sio mwaminifu huyo. Babe Z anasema kwa nini ukague simu ya mtu, especially simu ya mwanaume? Simu ya
takufa.
Kwani simu mwanaume ndo nini?
mwanaume, anasema simu ya mwanaume ni kama bomu la machozi, kiherehere cha kushika simu lazima ikulize.
We likilipuka.
Umeona? Amiri Mila anasema kwamba, anasema naomba nijizungumzie mimi binafsi jamani, ili niwe na amani katika mahusiano yangu, basi kila mmoja akae na simu yake. Amesema sio nikiruhusu anasema so nikiruhusu kujudge juu ya simu ya mpenzi wangu, basi ni dhahiri na yeye atakuwa na haki ya kuchunguza simu yangu, ambacho yeye pia hataki.
Ana huyo ana yake. Wewe kwa anaogopa akichunguza na yake
Kasema yeye anasema kila mtu abaki, like me, kila mtu abaki na simu yake kwa kweli. Do not touch my phone.
Yaani ukiona kila mtu abaki na simu yake.
Do not touch my phone.
Alafu ngoja nikwambie kuna muda mwingine ambaye ameweka mapassword mengi ana hata bomu la kutisha.
I'm not touching yours.
Ngoja we ambaye hujaweka password nyingi, we una mabomu yako wewe.
Ah, wewe. Sio kweli. Basi ni sawa, msiniige mimi. Kila mtu afanye anavyojua. Mimi napenda kuchunguza simu. Usiniige mimi, pengine unaweza ukaachwa mara moja. Basi hii hapo ilikuwa ni soga ya pili, tunarudi na mtukati.